Nunulia vitu.
Risiti hatujachukua.
Kwa nini?
Na zenyewe ukizihitaji tutachukua kwa sababu tunahitaji
Sio tukizihitaji. Maelekezo ni kwamba mnaponunua chochote lazima mpewe nini? Risiti, na risiti zile zitolewe fotokopi kivuli kwenye karatasi ili kuambatanisha na taarifa ya hivi mlivyotumia.
kwenye karatasi.
Sawa? Sio kwamba tukihitaji, yani risiti hizo ni muhimu, na wale waliolipwa kwa kuwa ni mafundi wanajitegemea, hawana vitabu vyao vya risiti, inabidi wasaini kwenye karatasi yetu hiyo.
Kama ile awamu ya kwanza. Sawa sawa.
Sasa humo kuna karatasi kwenye makabrasha, kuna karatasi maalumu mlizopewa kwa ajili ya kuandika majina, zipo. Basi wale watu wote mliowalipa wasaini humo.
Wasaini
Sawa sawa.
Sawa?
na risiti ziwepo.
Mchanganuo wake unahitaji marekebisho, sababu kuna baadhi ya mambo kama yanajirudia rudia wakati ingewekwa pamoja.
Alafu alafu kuna sehemu msoma taarifa amejumlisha ununuaji wa vifaa vya mabomba pamoja na ripu. Hivi navyo vinatakiwa kila kitu kikae peke yake, kijulikane na gharama yake.
Peke yake.
Kwenye zile karatasi ambazo zimechorwa namna ya ulipaji wa pesa, kuna tarehe, jina la anayelipwa, sababu ya kulipwa, kalipwa shilingi ngapi, afu mwishoni kuna pa kusaini.
Nimempa kesho atakuongezea na yeye. Kesho asubuhi atakuja na hiyo 10.
Saini.
Sasa hizo ndio tunazitaka, hizo ndio zinaambatana pamoja na vile vitu mlivyonunua, mmepewa risiti, mnatoa fotokopi.
Yaani leo
Kwenye karatasi.
Ikishapigwa fotokopi ile karatasi ambayo yenye kopi unatupa sisi, na ile fomu moja ambayo wamesaini waliolipwa, nayo mtatoa fotokopi, nyingine mnabaki nayo, nyingine mnatupa sisi kule.
ngoja ni tunaandikaje? Haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo vinatakiwa kesho by saa 4 vio vimeshafika.
Inshallah.
Na kesho saa 4 inabidi sisi tutabidi tushinde hapo kwa ajili ya zoezi
Inshallah.
Kwani ripo alikuwa anakusudia gharama za mafundi wa kupiga ripo au ripo vifaa au ripo kitu gani? Aliposema vifaa vya mabomba pamoja na ripo, ina maana ripo vifaa vya ripo kama simenti na mchanga, au ulikuwa ni ufundi?
ufungaji wa mabomba na pamoja ufundi
Hiyo gharama ya ripo ilikuwa ni katika ufundi, kumlipa fundi wa ripo.
Pamoja kuweka yale mabomba na kupiga ripu ile ya choo.
na kupiga lipu
Ndio maana katibu anakuambia sasa wale wasaini kwenye fomu.
zile form zile, kama huna niambie kabisa.
Ninazo. Ninazo.
Kesho saa 4 nazitaka Mohamed.
Inshallah.
Kuna la ziada? Asanteni, tunashukuru Shekhe. Tumepokea taarifa na tumeshuhudia kazi. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri.
Amin.
Al-Fatiha.
Bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Kande kande kande.
Kande dua mwenye leo Ijumaa unakuwa.
Twende.